Tunaanza na habari kamili kwa upande wa habari za kitaifa. Chama cha Mapinduzi CCM kimezitaka tume zilizoundwa kuchunguza mauaji ya mwandishi wa habari wa kituo cha Channel 10 Daudi Mwangosi kuchunguza kwa umakini na weledi ili ukweli upatikane na wahusika wachukuliwe hatua za kisheria. Kifo cha mwandishi Daudi Mwangosi kimetokea mwishoni mwa juma lililopita mkoani Iringa wakati wa vurugu baina ya polisi na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Tayari waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi ameunda tume ya kuweza kuchunguza kifo hicho ikiongozwa na jaji mstaafu Stephen Ihema, huku wajumbe wanne wakiwemo wanahabari wawili Teofili Makunga na Pili Mtambalike, Kanali Wema Wapo na naibu kamishna wa polisi Isaya Mungulu. Katibu mwenezi na itifaki wa Chama cha Mapinduzi Nape Nnauye anakwepa lawama zilizoenea nchini kuwa CCM pia ilifanya vikao vya chama sehemu mbalimbali siku hiyo ambayo zilitokea vurugu za polisi na wafuasi wa Chadema, ili hali kulikuwa na zoezi la sensa linaloendelea nchi nzima.
Na nadhani serikali kwa kuwa ni sikivu, ndio maana tume ya Iringa anaiongoza jaji na wanahabari wamo, ili kuongeza swala la credibility, kwa sababu hoja ilikuwa polisi wanajichunguzaje wenyewe. Sasa okay, wasiende wenyewe basi, pelekeni jaji, tume ambayo inajitegemea. Pamoja na hii tume moja iliyoundwa na waziri wa mambo ya ndani, kuna tume zingine.
Katibu mwenezi na itifaki wa CCM anatumia fursa hiyo pia kuzungumzia mchakato wa uchaguzi ndani ya chama. Anadai kuwa viongozi na wanachama wote wanaolalamikia kuondolewa kugombea ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa kupitia wilaya hawazijui kanuni za chama, kwani kanuni ya 22 ya chama inambana kiongozi kuwa na nafasi mbili za uongozi mpaka idhini ya kamati kuu ya CCM.
Inakuja kamati kuu kwa sababu ndio wenye mamlaka ya mwisho ya kusema ndio au hapana. Ikishafika juu huku, sisi sasa tutaangalia, tutasema kamati ya siasa ya wilaya imekataa, kamati ya siasa ya mkoa imekataa. Hivi kamati kuu tuna uwezo wa kuchallenge haya maamuzi? Kama tunao, tuna challenge.
Ndani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, vyombo vya habari vinaripoti kuwepo kwa malalamiko kadha wa kadha kutoka kwa baadhi ya viongozi wakiwemo wabunge kuzuiliwa kuwania nafasi hiyo.
Na mtazamaji, tukiendelea kuangalia sakata la kifo cha mwandishi wa habari Daudi Mwangosi, kuna habari pia kutoka kwa chama kingine ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema hakiungi mkono tume iliyoundwa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Emmanuel Nchimbi ya kuchunguza mauaji ya mwandishi wa habari wa kituo cha Channel 10 Daudi Mwangosi yaliyotokea Septemba 2 mkoani Iringa. Badala yake, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetaka tume hiyo iweze kuundwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwa mujibu wa sheria. Taarifa kamili anakuja nayo mwandishi wetu Joyce Mwakalinga.
Nchimbi hana mamlaka yoyote kisheria ya kuunda tume ya kuchunguza mauaji yaliyofanywa dhidi ya David Mwangosi na jeshi la polisi analolisimamia.
Ni katika makao makuu ya chama hicho yaliyoko Kinondoni jijini Dar es Salaam ndipo mkurugenzi wa masuala ya katiba na sheria wa chama hicho Tundu Lissu akatoa kauli hiyo kisha kumtaka Rais Jakaya Kikwete kuunda tume hiyo kwa mujibu wa sheria.
Kwa mujibu wa sheria ya tume za uchunguzi, tume za uchunguzi huwa zinaundwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano. Tume za uchunguzi zinapewa hadidu za rejea na rais.
Hakuishia hapo, Lissu akaenda mbali zaidi na kutaka maaskari wote walioonekana kuhusika katika mauaji hayo wakamatwe na kufunguliwa mashtaka wakati uchunguzi ukiendelea. Kutokana na yote yaliyojiri, chama hicho pia kupitia mwanasheria huyo kikamtaka waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Emmanuel Nchimbi aliyeunda tume hiyo kuwajibika mwenyewe.
Anatakiwa ajiuzulu kwa hiari yake mwenyewe. Kama hatajiuzulu, rais amfukuze kazi.
Septemba 4 mwaka huu, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Emmanuel Nchimbi aliunda tume ya uchunguzi kufuatia kifo cha aliyekuwa mwakilishi wa kituo cha Channel 10 Daudi Mwangosi na kuipa muda wa siku 30 kutoa majibu ya uchunguzi huo. Tume hiyo inaundwa na wajumbe watano akiwamo jaji mstaafu Stephen Kihemba ambaye ni mwenyekiti wake, Theophil Makunga wa Jukwaa la Wahariri TEF, Pili Mtambalike kutoka Baraza la Habari Tanzania MCT na mwakilishi kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Kanali Wema Wakwe.
Ni matamko mbalimbali yanayoendelea kutolewa kuhusiana na kifo cha mwandishi wa habari Daudi Mwangosi, lakini kikubwa kinachotakiwa ni haki itendeke katika utatuzi wa swala hili. Joyce Mwakalinga, Star TV, Dar es Salaam.